Ndo mwenye mkasa ama ndo mwenye mkasa umesibu, na nilikuwa nimewahi kazini kwa ajili ya mkutano kazini, nikapata simu ama taarifa ya kwamba nyumba inateketea nyumbani, wakasema kulikuwa na hitilafu ya umeme. So ndo nimefika kushuhudia nini imefanyika, nimepata kweli nyumba imeteketea. Ila ninachoomba ni kama jamii tusimame pamoja, na nina imani kupitia kwa Mwenyezi Mungu na nguvu zetu kama waja wa Mwenyezi Mungu, hali yetu itarejelea sawa. Moto wanasema ni umeme, lakini sidhani ni umeme. Kunaweza kuwa na vitu vingine ambavyo vimetokea, ila si umeme, kwa sababu natumia nyumba hii kila siku na kila mara, si umeme. Chanzo kinaweza kuwa ni sijadhibitisha, lakini nadhani kuna labda mkono wa mtu, na kama kuna mkono wa mtu tunamwachia pia Mwenyezi Mungu. Naam. Kama jamii mimi nimeelimishwa kusimama na watu na huwa nasimama na jamii yangu, na kwa sasa nashukuru kwa sababu naona jamii pia inasimama na mimi, tusimama kwa pamoja, nina imani mambo yote yatanyoka.
Nilikuwa nimeitwa mahali kwa matatizo ingine. Wakati nilitoka huko mbio, nikakuja na nikakutana na moto kwa mlango. Moto inawaka, imeshika nyumba yote. Ile tungeweza kusaidia tuokoe chochote, hatungeweza. Na hapo hapo watu wakuja wakajaa, na moto ilikuwa imeshidi nguvu. Hakuna mtu aliweza kuzungumza chochote, kwa maana moto ilikuwa inawaka kutokana kwa mlango hapa. Hatungeweza kufanya chochote.
Kila kitu kimeungulia ndani. Tunaweza tu kuomba serikali ikipenda isiwache huyo mtoto, kwa sababu ni mtoto ambaye ana watoto wadogo wenye wanasoma, wanataka kukula na kulelewa.
Hatuwezi kuelewa kwa maana mali iko ndani ya nyumba, hatuwezi kutambua ilikuwa mahali fulani au nini, hakuna.
Nikauliza mtoto wa hii boma kama anajua chanzo cha hiyo moto, akasema hajui chochote kwa sababu alikuta kama nyumba ishaungua na hakuna chochote ambacho kiliokolea kwa hii boma. Kwa jamii ningewaomba wajitolee kusaidia hii jamii, kwa sababu nyumba ikiungua huwa ni hasara. Inafaa tujikume pamoja, tumjengee nyumba ingine. Ndio ilikuwa mwito wangu.